Tukiwa bado tunaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Basi bado nchi tofauti tofauti zinamlilia, watu tofauti tofauti wanaendelea kumlilia, lakini sasa hivi ni zamu ya China ambapo rais wa China ameweza kumlilia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nipo na habari kamili. Ikiwa leo ni zamu ya watu wa Mwanza kuweza kumwaga hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi pia kesho itakuwa ni Chato na kesho kutwa ataweza kupumzishwa kwa amani. Rehema Kavishe, Rehema Hamisi ukiniita pia utakuwa hujakosea. Nipo na habari ambayo ni salamu za rambirambi kutokea nchini China, ambapo rais wa Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Xi Jinping amlilia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa maradhi ya moyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Taarifa kwa vyombo vya habari. Xi Jinping amlilia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Dodoma, tarehe 23 Machi 2021, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping amemwandikia barua ya kiserikali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kumpa pole kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na pili kumpongeza kwa kuapishwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika barua hiyo, Rais Xi Jinping amesema amepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kwa niaba ya serikali ya watu wa China na yeye binafsi anatoa salamu za rambirambi kwa familia, serikali ya Tanzania kwa ujumla kufuatia msiba huo. Amemwelezea Dr. Magufuli kama kiongozi maarufu wa Tanzania na Afrika ambaye aliwaongoza watu wa Tanzania kulinda hadhi ya nchi yao dhidi ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni na kuipatia maendeleo yanayoendana na hali halisi ya Tanzania. Ameongeza kuwa Dr. Magufuli ametoa mchango chanya katika kuendeleza urafiki kati ya China na Tanzania, pia China na Afrika. Kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli ni pigo kwa Watanzania na pia China imempoteza rafiki wa kweli, amesema Xi Jinping. China inajivunia urafiki wa muda mrefu na Tanzania na itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kukuza urafiki huo katika kiwango cha juu kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Imetolewa na Emmanuel Buhohela, mkurugenzi kitengo cha mawasiliano ya serikali. Ndio hivyo basi, hizo ndio taarifa rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, namzungumzia Mheshimiwa Xi Jinping, ambapo ameweza kumlilia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Amemwelezea the way alikuwa, tulipata pia kushuhudia walikuwa basi wanakuja Tanzania, wanabadilishana mawili matatu. Magufuli alikuwa ni rafiki wa watu wa mataifa mbalimbali. Ndio hivyo basi, kifo chake kimeweza kusikitisha walio wengi. Kama hivyo umeona siku jana zimekuja taarifa kutokea China na zimepokewa kwa mikono miwili, lakini pia pongezi nyingi kwa Mama Samia Suluhu ambaye kwa sasa hivi ndiye rais wa Tanzania. Tuendelee kumwombea Dr. John Joseph Pombe Magufuli aendelee kupumzishwa kwa amani, lakini pia tuungane pia kwa wale wananchi wa Mwanza siku hii hapa leo kwa ajili ya kuweza kumwaga mpendwa wetu hayati Dr. John Magufuli. Tuseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, kwake tutarejea na jina lake lihimidiwe. Naitwa Rehema Hamisi, endelea kuifuatilia Dream Online TV.